Mtazamaji wa Jumba la Sinema, hili ni Jumba la Sinema ambalo linakujia hapo kiganjani kwako. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kucomment, kulike na kusubscribe. Mimi nadhaminiwa na Trisha Quality. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya mkononi au vitu tofauti tofauti kama mkanda original, saa original, miwani original na mastaa kibao wanapofika mkoa wa Mbeya au Green City wanafika pale Windini mkabala kabisa na TRA kumuona Brai au Trisha Quality kwa kupata vitu bora na bora zaidi. Leo hii niko mitaa fulani hivi, nilikwambia Jumba la Sinema linakutana na mastaa tofauti tofauti kutoka ndani ya mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla, nazungumzia East Africa. Leo niko na mchekeshaji maarufu mkongwe. Mimi nimeanza kumuona nikiwa darasa la saba hivi. Anafanya poa sana na kipaji chake bwana, ukikiona wewe mwenyewe lazima ucheke. Hapa penyewe tu dakika 0 tutakaa lazima tucheke. Kana mimi hapa kuhakikisha niko na nani na kuletea surprise gani leo.
Au mnanisingizia kesi? Au mnanisingizia kesi ambazo zihusu? Senga naweza kumzaa kweli mimi? Senga mwenyewe mkubwa mimi simpati.
Kitu cha kwanza ambacho kilinifurahisha kwenye ile filamu ni pale Senga ameenda mjini, alafu amerudi anampa story mwenzie kwamba kule nilikuwa na demo moja hivi. Ile ndo sini ambayo nilikuwa na enjoy toka nikiwa natazama kazi zenu. Watanzania wa Jumba la Sinema wanatamani wakusikilize saizi, wajue tunajua yule ni fulani, ila majina lake halisi anaitwa nani, sanaa yake ilianza wapi, ili wapo wakina mama ambao wanakutazama na wanatamani kuingia kwenye industry kama hii, pia wanaona aibu. Hebu wape historia fupi tumjue Asha Boko ni nani.
Mimi jina langu la kuzaliwa Tatu Mzuzuri. Tatu Msonga Mzuzuri. Jina langu la sanaa Asha Boko.
Asha Boko.
Asha Boko. Jina langu la sanaa Asha Boko. Hilo jina la Asha hilo ni jina la bibi yangu. Hilo Boko hilo nimeongezea. Nimeongezea yani hela kutafutia ugali.
Na kutafutia hela hiyo.
Unajua kuna majina mepesi mepesi ambayo unaona hili ni jina hili nikiliweka faster faster na mtu anaweza kulishika.
Na limeenda na limeenda.
Na limeenda na ndo linaniletea riziki.
Mwaka tunaoanza kumuona au ndoto za Asha Boko zilianza kuonekana mwaka gani? Na nani aliziibua ndoto zako wewe?
Nishasahau miaka. Yaani kwanza nani ni miaka mingi sana nishasahau nilianza mwaka gani.
Miaka.
Kiukweli nimesahau. Na kipaji changu kwanza kukijua mimi nahisi nimeweza kukigundua, yani nimeweza kugundua mtaani kwamba nikikaa sehemu na watu nikipiga nao story, yani mtu story ya kawaida lakini mtu anacheka.
Anacheka.
Mwisho wa siku mtu yani yule Asha msanii kweli yani wewe. Yani umetuchekesha hapo unaondoka si hivi yani hivyo. Nikakaa nikasema mimi nitakuwa nina kitu sio bure. Mbona nikikaa sehemu nikipiga story mimi mwenyewe najiona kama napiga story ya kawaida lakini watu wanacheka. Kwa hiyo hapo ndo mimi nikaanza kutamani sasa mambo ya sanaa. Nikaanza kutamani mambo ya sanaa nikasema nitafikirie kikundi kichwa kinavuma kilikuwa ni Kaole.
Kaole yake. Okay.
Nikajiuliza kikundi cha Kaole mimi nitakipata wapi? Sijui nitakipata wapi. Lakini katika pita pita yangu siku moja nimeenda Magomeni Mwembechai kuko kuna shughuli kwa upande wa marehemu mume wangu. Kulikuwa kuna shughuli nikaenda, nilivyoenda ndo nikaja kukutana na dada moja anaitwa Adija, Bi Adija.
Bi Adija.
Alikuwa yeye msanii wa Kaole. Ndio nilipomwona yule nikawa naogopa kwenda kuongea naye, lakini nikasema kwa kuwa nina nia na kitu, sina jinsi, inabidi nijitose. Atakachonijibu basi ndio hicho hicho, tutamalizana mimi na yeye, tukawa tuko wawili tu, akinijibu shida, akinijibu vizuri, ni poa tu kwangu mimi, lakini na nia kama yeye atanijibu vibaya basi siku nyingine nitajaribu tena kata yangu sehemu nyingine.
Ndio hicho hicho.
Lakini namshukuru Mungu, yule mama alinijibu vizuri tu, akanielekeza, akaniambia utafika Kaole, Kaole kiingilio kwa shilingi 40,000. Utafika Kaole pale, Kaole kuna form pale utajaza, utalipa hela. Kuanzia hapo utaanza kufanya mazoezi. Ukishaanza kufanya mazoezi tayari kuna miezi mitatu ya kufanya mazoezi. Ukimaliza hapo kuna interview, kuna kupita na kutokupita. Nikamwambia mimi sawa, yote nitapambana nayo.
Nitakutana nayo mbele kwa mbele.
Nitakutana nayo mbele kwa mbele. Nikaenda nyumbani, nikajipanga, nikaenda. Nimeenda nimefanya mazoezi miezi mitatu ile, tukaambiwa leo ndo mnafanya interview, mkimaliza hapo mnarudi nyumbani. Kwa hiyo siku ya kuja tunakupangeni siku fulani ndo mtatakiwa mje. Tukapangiwa siku ya kuja. Kwa hiyo siku ya kuja tukaambiwa hamtomkuta mtu yoyote, mje asubuhi, hamtomkuta mtu yoyote, mtakuta vitu tumebandika ukutani. Kwa hiyo utasoma, ukiona jina lako alipo utabidi uondoke. Basi tumefanya nani interview siku ya tarehe ilipofika kwamba tukaangalia majina yetu, basi tukaenda. Tumeenda kama wanafunzi ambao tunaenda kuangalia majibu ya mtihani, ya matokeo ya mtihani.
Mnaenda kuangalia matokeo
So unajua mwanangu kitu ambacho unakipenda afu kuna interview unajua kuna
Ukute umefeli.
basi tukaenda, tulikuwa wengi. Kiukweli wengine walifeli, walirudi, sisi wengine tukafaulu, tukaendelea na kazi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi yangu ya kwanza alinipa Muhogo Mchungu ni Mr. Swila. Ilikuwa kazi yangu ya kwanza pale Kaole.
Ya kwanza ile.
Nilikuwa akaniita Mr. Swila, nikatumia jina hilo shamba, tulikuwa na kina Pembe na Senga. Ndio ile ambayo nani unasema wewe sasa ile ya mume wangu katoka mjini ndio
Ya kina Beni Mlevi.
kina Beni Mlevi.
Beni Serena.
Ndio hiyo. Basi kuanzia hapo ndio safari yangu ilipoanzia. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo nimejulikana, nimepata kidogo mafanikio vichache.
Sio ni maarufu mpaka sisi tunakutafuta au mpaka watu ukifika wanajua huyu ni Asha Boko. Changamoto ambayo nataka tu discuss kwa saizi, wakati nyie mnaanza na saizi wapi mmepiga hela zaidi?
Sasa hivi mwanzo tulikuwa tunaanza, unajua mwanzo kulikuwa hakuna hela. Mwanzo kulikuwa hakuna hela ya hivyo. Mwanzo ilikuwa design kama kujitolea fulani hivi.
Ila saizi angalau
Yaani ilikuwa kujitolea ni kwingi kuliko hela. Lakini sasa hivi unakaa mezani kabisa na mtu unaongea naye, hamjaelewana unaondoka. Mwanzo ilikuwa hatari. Kwanza ukipata nafasi ya kucheza peke yake kwanza umshukuru Mungu.
Changamoto.
Changamoto. Ukipata nafasi ya kucheza peke yake, ni changamoto, umshukuru Mungu.
Asha Boko, mpaka unafika hapo nimekuona kwenye kazi nyingi, yani kwenye vitu, yani nikianza kuelezea kazi hatutamaliza leo. Kuna wakina mama ambao wana kipaji ila anaona nitamwambiaje mume wangu mimi au nitaanzaje mimi kuingia kwenye hii industry. Leo wanakutazama wewe ambaye wengine umewazidi umri na wengine wana umri wako wanatamani kuingia ila wanashindwa. Watoe hofu.
Yaani mimi ninachowaambia kwanza, jambo la kwanza aongee na mume wake. Aongee na mume wake, na mume mimi nashauri asikatae, kwa sababu kama mtu ana kipaji, maana unajua siku zote wenyewe wanaume wanaogopaga, wanasemaga wasanii sisi wauni. Yaani ukienda kule utafanya uni, utakuwa na wanaume, utakuwa nini? Yaani hicho ndo watu ndo kitu cha kwanza watu wanachoogopa sana.
Ndio hicho kitu cha kwanza.
Naona mwanamke atabadilika, atakuwa sio yule ambaye ninamjua mimi. Hapana, ile ni tabia ya mtu anatoka naye nyumbani. Mimi nakumbuka kwanza wakati naanza sanaa nilikuwa bado na mume wangu wa ndoa. Lakini nilimwambia akanielewa, nikaenda nikaanza. Walipata habari baadhi ya watu wakamwambia, mke wako atakuwa muuni sijui nini. Akamwambia hapana, mwacheni afanye kama uuni mke wangu akitaka kufanya uuni basi atafanyia hata nyumbani.
Atafanya.
Mimi kwa sababu kuanzia asubuhi naenda kazini mpaka saa 12 jioni ndo narudi, au kusikia mpaka saa 3 usiku ndo narudi. Kwa hiyo kwa muda huo kwa mtu muuni atafanya uuni wake na atamaliza na atarudi nyumbani. Mwacheni akafanye. Nashukuru Mungu alinisaidia mume wangu kwa sababu sasa hivi yeye ameondoka. Unafikiri mimi naishi vipi?
Unaishi vizuri.
Naishi vizuri na watoto.
Yeah. Na mpaka huko huku.
Na mpaka niko huku na watoto, kwa hiyo napambana na maisha yangu. Je, kama ningekataa ningedumaa, nikakaa nyumbani. Kwa maana ningeenda kukaa nyumbani sijui mpaka sasa hivi ningekuwa pamoja riziki anatoa Mwenyezi Mungu, lakini huyo Mwenyezi Mungu kuna vitu anakuambia ufanye hapo, uza hata mkaa. Ili na yeye akuingizie kutokana na kazi ambayo
Yes. Riziki. Yaani akupe riziki kutokana na kazi unayoifanya.
So kae nyumbani tu, ukae chumbani useme riziki itaingia chumbani umo umo, jambo sio wezekana. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wa baba, mwachie wake zenu waje wafanye kazi, kitu ambacho anakipenda, talent anaipenda, basi ujue ndio kinachomsaidia, inaweza Mungu akasaidia kikamtoa, na uwezi kuamini wewe unaweza baadaye ukawa huko unapotegemea kile kitu kikaja kikafa, mke akapambana.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya, kitu gani ambacho ni changamoto gani ambayo ilikukumba location ukasema natamani kuiacha hii kazi ya sanaa?
Changamoto zipo.
Changamoto gani ambayo yani ilikukumba ukasema mimi nasimama?
Changamoto zipo. Kwanza unajua unapoanza kuna baadhi ya watu wanakuwa na kudharau. Mtu anaweza akakuongelea shiti, umeona yani kuna changamoto kuna yeye amefika sehemu fulani yani anakudharau, anakuletea shiti nini, lakini wewe kama una nia utafanya tu.
Ona yeye amefika sehemu fulani, kwa hiyo lazima
Kama mimi unajua kuna kipindi fulani nilikujaga nilivyofiwa na mume wangu. Nikawa na changamoto sasa za nauli kutoka hapo na mazoezini. Unajua sasa hivi hamna mazoezi, mtu sasa hivi hata kwenye simu kikao
Anakupigia tu au unafanya zoezi.
kwenye simu unajikodi, unafanya mazoezi yako, unatupa watu kama kweli jambo unalifanya watu wanakuelewa ghafla.
Yeah.
Lakini mimi kuna kipindi nilikwama, nikawa hata nauli ya kuendea location sina, ya kuendea nani kufanya kazi sina, kwenda kwenye mazoezi. Kwa hiyo nikapumzika nyumbani. Lakini nikawapigia simu wenzangu Senga na Pembe bwana, ndio walikuwa washikaji zangu sana wa karibu.
Kipindi kile ndio.
Nikamwambia jamani, kaka zangu mkipata kazi kwa jamani msisahau kuniambia. Mimi niko nyumbani, sanaa naipenda, lakini niko nyumbani kutokana na mazingira hivi na hivi, siwezi kutoa hela ambayo ile hela ndogo naiokota nikakosa kuwapa watoto wakala. Nikaja huko. Nikaja huko nikatumia ile nauli kuja huko, nahisi itakuwa ni dhambi. Na laza tuna njaa, mimi napanda basi naenda kwenye mazoezi, nikamwambia ni uongo.
Ni uongo. Kwa hiyo mkipata kidogo mnikumbuke.
Kwa hiyo nikipata kidogo inabidi niende na watoto. Nashukuru Mungu walinielewa ndugu zangu, wakawa wanapambana, kukapatikana kazi. Nakumbuka Baada ya hapo ikapatikana kazi ya Liliami. Ile ndio ilikuwa sasa kazi yangu ndo kubwa sasa, ndo nilikuwa nimeanza sasa, ndo mpaka ikafikia hatua ndo moto pale ndo kaanza ukawaka.
Ndo moto umewaka.
Nilikuwa nikiingia kwenye kampuni ya Aliliami, watu wa Inye Gwede Gwede wale na kina Mzee Majuto nini, tukaingia kule na kina Marehemu Shalo, kina marehemu Mzee Majuto, Mwenyezi Mungu awarehemu. Tukawa nao pamoja, kina Marcel Chapombe, tukawa nao pamoja hao. Sasa ndo mimi ndo nikaanza gari ndo ikaanza kuwaka moto hapo sasa. Baada ya hapo nilivyokuwa niko Tanga nafanya hiyo issue ya Liliami huku nasema Mwenyezi Mungu nisaidie siku moja, kwa sababu unajua kuna kipindi tulikuwa kama tujitenga fulani hivi, tumejitenga fulani wasanii wa comedy ni wa comedy, Yani wasanii wa comedy ni wa comedy na movie.
Wote mlikaa hivi. Aliliami alichukua wote wa comedy ya. Wa serious, yani walibaki wa serious movie.
Tukawa kama tuingiliani fulani hivi, yani wa comedy sio sana kuingiliana kama sasa hivi, yani mtu wa serious anachukua comedy, anachukua watu wa kawaida. Mwanzo tukatungiani sana. Kwa hiyo mimi nikawa nasema naomba Mungu anisaidie, yani siku moja nipigiwe simu na watu wa movie.
Wa serious movie.
Yani nikifika kule mimi nataka nivunje.
Ndio.
Mungu mkubwa bwana. Yaani vile nilivyokuwa naongea, Mwenyezi Mungu akanisikia kilio changu. Mtu wa kwanza kunipigia simu Lamata, Lea Mwenda Mseke.
Lamata, Lea Mwenda Mseke.
Niko Tanga, mama. Asha Boko, vipi?
Kuna simu zako hapa.
Bwana mimi mama na sini moja nataka kuja kushuti. Lini siku fulani? Nikasema Mungu Nakushukuru.
Nakuja. Dakika 0.
Nikaambia nitumie nauli, akanitumia nauli nikaenda. Nakumbuka hiyo movie ilikuwa ya Jackie Opa. Ndio ilikuwa movie yake ya hiyo movie nimesahau inaitwaje. Mimi mule nimeenda kucheza kama shangazi. Yani nimeenda kucheza shangazi ya yule mwanamke Jackie. Nimeenda kucheza shangazi. Ni hii moja, lakini nikasema hii sini leo. Nataka nifanye vitu leo humu.
Watanyoka.
Watanielewa. Nashukuru Mungu ndio ikawa mstari wangu sasa kupita kuanzia hapo sasa ndo watu wa movie za serious wakaanza kunijua, wakaanza kuniita kupitia ile nani moja tu. Yaani mtu akikupa kazi yani usinyuruke kwa sababu kwamba yani ukanidharau ukanipa sini moja yani. Yani huwezi kujua Mwenyezi Mungu anataka kutolea ile sini moja uliopewa yani wewe yani hii ni ikomeshe.
Piga ile sini moja Vunja. Yani vunja.
Yani ikomeshe ile sini moja atakupa ikomeshe mpaka watu wengine waseme yes.
Huyu mwenyewe.
Hapa hatari.
Na wewe ukivunja unaonekana. Yani ukivunja kabisa hadi usoni unaonekana umevunja.
Unapania.
Una kazi. Tutegemee kuona Asha Boko ana produce filamu yake mwenyewe.
Mungu akipenda na mpango huo. Mungu akipenda na mpango huo.
Na itakuwa ya comedy au itakuwa serious?
Nitachanganya. Nitachanganya kama kuchanganya za serious. Serious comedy.
Saizi vimekuja vizazi vipya kwenye industry ya filamu. Tofauti na nyewe wakongwe. Unadhani saizi tunawaona wakina Dude, wakina nani, saizi wamekuja wapya kabisa ambao wakina Isarito wanakuja wapya. Kitu gani ambacho wao wamekuja kukiziba hiki cha nyuma? Yaani kuwaziba nyinyi, yani hawa upcoming kitu gani wanakifanya mpaka wanataka wawapoteze nyie wakongwe wa zamani?
Kwani wewe unahisi tumepotea?
Ampo, lakini tunavyoongelea mpo tunazungumzia, tumemwona Gabo anaonekana, tunaona Jua Kali inaonekana, lakini mule ndani wakongwe, unajua mkongwe amebaki pale pale, ashuki hapandi. Ila hawa wachipukizi unakuta ndo wanaenda. Sasa sielewi, yani sio kwamba kwenda, yani wanasikika sana kwenye masikio ya watu. Nyie si mnasikika? Yani saizi ukimwambia mtu Asha Boko akwambii lolote. Yani anamjua.
Nikwambie kitu. Si yani mimi hapa nilikuwa msichana. Ni baada ya kuwa msichana si nikaja katika Nikaja nikazaa nikawa mama.
Umekuwa mama.
Kwa hiyo kuna vitu fulani baadhi naweza nikawa nimepunguza kwamba naona sasa hapa hichi kitu anatakiwa afanye mtoto wangu. So mimi tena.
Hapo nimekuelewa.
Ushanielewa eh?
Kwamba damu zinakuwa.
Kwa hiyo kitu atakachokifanya Estarito sio nitakachokifanya mimi tena.
Lazima na nyie mstaafu muwape wengine. Yes.
Nguvu na nguvu zinapungua na kidogo
Wanasema akili inataka mwili hautaki.
Akili inataka na mwili hautaki. Umeona eh? Na vile vile sisi tunapenda hivyo wanapokuja wapya kwa sababu hatuwezi kuishi milele sisi. Yaani sanaa tutaendelea kuiacha, kwa hiyo wale wanaokuja na wao watazalisha vipaji tena vingine, kwa hiyo sanaa inaendelea kukua. Kama sisi kina mzee kina marehemu Mzee Pwagu wametuacha, na sisi tumeendeleza, kwa hiyo na sisi tunataka na sisi tuendelee hivyo na vizazi vije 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 vije.
Wamewaacha, kina mzee nani wale.
Kwa hiyo sisi hatuumii.
Mama
Mimi nitaekwa kama mama, akija Sarito ataekwa kama mtoto.
Yeah. Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewakumbuka waigizaji kwa miaka mingi sana. Naamini hata wewe mwenyewe hilo shahidi, kuwawekea mikopo. Unadhani kwa soko lilivyo wasanii watailipa hii mikopo kwa wakati? Watarejesha hii mikopo kwa wakati?
Hiyo sasa inabidi watafute wakopaji.
Si tayari na wahusu waigizaji.
Hili inabidi watafuta walokopa.
Wewe hujakopa?
Mimi sijakopa.
Bado hujaingia.
Bado sijaingia kwenye kukopa. Inabidi waulize walokopa, maana yake hilo swali gumu ndugu yangu.
Kwa takwimu unavyoona sisi waigizaji,
Kumfikiria mtu kwamba anaweza akalipa au asilipe. Inabidi wajitahidi walipe, kwa sababu utakapolipa ndio mtu mwingine atakakuja na vipi mtu mwingine atakuja kukopa.
unaongezwa kiwango.
Sasa wewe usipolipa, mtu anataka kukopa atapata wapi hiyo hela? Kwa mama atakuwa anafanya kazi kila siku atoe hela, nyinyi mfanyie kazi afu hela haionekani.
Neno la mwisho. Ionekane. Ni kama hela ya mkopo
Jambo sio watakuja kumlaumu, mtakuja kumlaumu bila sababu za msingi.
Ila amefanya kitu kikubwa sana.
Amefanya kitu kikubwa, ndio maana kasabia mtakuja kumlaumu mama kwa kitu ambacho yani unaona sasa hii amri kwamba haiwezekani, kwa sababu atakwenda kwenye mabenki. Ukikopa unatakiwa ulipe ili mali zako naye aje kukopa. Sasa wewe unakopa afu ulipi, inakuwaje? Kama huwezi kukopa kama mimi nimejua hapa sikopi kwa sababu sielewi nini cha kuifanyia hiyo hela. Kwa hiyo tulia, kaa kwa kutulia, kwa sababu unajua sina cha kuifanyia. Nacho, lakini bado sijajipanga kwa sababu unajua kuna kitu kimoja. Mimi nimegundua kitu, usikope, yani kama mimi hapa bado sijaanza kuproduce. Siwezi kwenda kuchukua ile hela nikasema naenda kuproduce wakati sijajua soko likoje, sijajua kweli nikienda napata bei gani. Mwisho wa siku kaka mwisho wa siku utakuja kujua mwenyewe.
Tunamwona Asha Boko kwenye magazeti ya Wanted. Anatafuta.
Nakwambia mwisho wa siku yani utakuja kujua kabla hata wateja hawajakufikia.
Na hivi sasa unakimbilia wapi? Maana unafahamika kila uchochoro.
Ndio maana kaka kama hivi unachukua simu yako humo ndani ulipo, utajikogea mwenyewe, utajinywa mwenyewe humo ndani ulipo, utakuta umekauka kama ng'onda.
Wadau wa jumba la sinema wanakusikiliza wakati huu. Waambie mtandaoni unapatikana kwa majina gani, kuanzia YouTube wapi wapi wapi, lakini wape neno lako la mwisho wakati tunaenda kufunga.
Mimi Instagram yangu naitwa Asha Boko Original. Instagram. Facebook jamani sipo. Mtu akikongopeni nipo Facebook. Atakongopeni Facebook jamani sipo. Mtu asije akashoboka nauza sijui mitandio, si nauza sidiria.
Asha Boko,
sifanyaje, labda kama baadaye nitaamua kuifungua nifungue baadaye, lakini kwa sasa hivi simu.
Ila kukupata sana tunakupata Instagram.
Kupata Instagram unanipata Asha Boko. Ukiingia Asha Boko Original unanikuta nimejaa tele kama pishi la mtele, kama unavyoona mwanamke mwenye nyama zangu mjini hapa, Mwanamke mwenye mvuto, mwanamke siogopa jambo. Najua mwenyewe huko hamna kitu, lakini huko mbele huko hatari hatari, Mungu kanipendelea na ndo unavyoona kama mambo kama haya ndo yananipa msoso wa kula mimi. Yaani ukiwa na mzigo kama huu usiogope. Sasa so mimi sina shape si nini? Shape sasa hata Uturuki zipo. Yaani ukiwa na mzigo jiachie, yani usiogope. Ukiwa na ulemavu wote jiachie, usiogope, sema kwamba oh mimi sijui naogopa watu sio watanicheka. Hamna mtu wa kukucheka ndugu yangu. Mimi sasa hivi sina mtu ananicheka, mzigo huu wangu, vitu vyote vyangu vinanitegemea mimi na mimi navitegemea hivi. Vitu vinanihusu.
Hayo ni maneno ya Asha Boko. Nimekwambia ukikaa lazima ucheke, lazima uenjoy. Hili ni jumba la sinema. Endelea kuenjoy, hakikisha una comment, una like, una subscribe, lakini hakikisha unamuona pale Tisha Quality, au sio? Mtafute kwenye hiyo akaunti yake ya Asha Boko Original, Asha Boko Official, si ndio? Tukutane next week.